Aliporudi nyumbani akamwambia mamake, mama, mimi sipendi uje skuli bwana. Kwa nini upende? Ah, mimi sitaki tu uje. Watu wote hakuna mama yao yuaja bwana, wewe peke yako usije. Yule mtoto kwa sikitiko la mama na mapenzi yake na kumwombea Mungu, ikabidi Mungu ampe taufiki apasi vizuri, akapata nafasi ya kwenda kusoma nje. Mama akawamwambia, mwanangu, wewe enda nje na mimi mtoto wangu ni wewe peke yako, usinisahau, angalau nijulishe vipi waendelea. Sawa mama. Lakini yule mtoto kwake kawa ni faraja. Sasa ngaa ataepukana na dhiki ya yule mama. Yeye huona ni dhiki kwa sababu kwa nini ana mama jito moja haoni, waona haya kwa wenzake. Kwa bahati yule mtoto akaenda akasoma, kwa yule mama kila akimtumia barua yule mtoto hajibu, yule mama kila akimtumia barua yule mtoto hajibu. Akikaa miezi mitatu minne, anaendelea vizuri mpaka yule mtoto akamaliza, akapata asoma uzuri, akapata kazi mji kama ule alomaliza kusoma, akaoa. Yule mama siku hiyo akasema, hii barua niloletewa ni ya uzunguni, ina address mpaka namba ya nani ya nyumba, wache mimi nikamtembelee mtoto wangu. Akatoka siku hiyo, ameshakuwa mtu mzima, akasa marafiki zake wakamdhamini, wakamtuma safari, akaenda safari. Alipofika akatukua mwenye teksi kumpeleka mpaka kwenye hiyo nyumba, kapata jamaa ajua lugha ya kwao, peleka akakigonga. Baada ya miaka karibia 7 hivi, yule ameoa na watoto takriban watatu. Kugonga mlango, wakaja watoto wawili. Kuja nani nani, yule mama akafungua ile uso, wale wakimuona mama ana jito moja, jito moja hana, wakapiga makelele, jini. Yule mama akasikitika sana. Baba akatoka mbio, kwa akija akamuona ni yule mama. Basi yule baba amwambia mama, mimi nilikukimbia wewe, hukunipa nafasi na mimi umekuja kunifuatia mpaka umenitishia watoto wangu, umeona watoto sasa wamebabaika. Akatoa, akatia mkono mfukoni, akatoa kama paundi 20 50, mama kahesabu, ma hizi tukua urudi zako utokako. Mama ikampa shock kubwa sana kitendo kama kile, yani mtoto wangu mimi nimetoka huko ntokako. Sasa ile shock wajua kama kumpa atatak, moyo kawa tena hauna nguvu. Yule mama kawa hawezi tena kujishikizia. Yule mwenye teksi akaona ile tukio, maanake yule alimwambia nisubiri mwanzo nijue ndipo sipo. Yule baba akafunga mlango kwa nguvu, akamwona yule mama ameanguka, akamtukua nini, yule mama hawezi kuzungumza, akaenda naye mpaka hospitali. Yule mama angaliwa angaliwa, lakini hali imezidi kuwa mbaya. Akamwita daktari, akamwambia daktari, nataka uniandikie barua kwa hisani yako, kuna mtoto wangu nataka umpelekee hii barua, lakini usiipeleke, maana mimi naona sina tena uhai, usiipeleke mpaka baada mimi kunizika, na nakuomba wewe ndio unizike, kisha hii barua umpelekee. Mama aanze kuandika ile barua, kwa mtoto wangu mpenzi, samahani, najua nimekuudhi sana, lakini si makusudio yangu wala si matakwa yangu mimi kuwa na hali kama hii, kuwa na jito moja. Lakini mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati wewe ulipokuwa mdogo, una miaka 2, ulikwenda kucheza na wenzako, ukaanguka, ukaumia jito, jito likapotea, wenzako wakawa wakukimbia, hakuna atakayekukaa na wewe. Mimi kwa mahaba yangu nikatoa jito langu nikakupa wewe, nikakubali mimi niwe na sura mbaya, lakini wewe mwanangu pate kuishi na hali nzuri, upendeze kwa jamii. Sikufanya haya ila nikukutakia furaha mtoto wangu, lakini nasikitika kuona leo Mi ndo imekuwa kitu ambacho kwamba natishia kwenye maangalizi yako, ni kuombalo na kutakia kila jema, kila furaha, kila zuri katika maisha yako. Ni mimi mamako mpenzi fulani. Wassalam. Funga barua mama, inna lillah inna ilaihi rajiun. Mtoto barua mama akaenda akazikwa, mtoto akapigiwa simu na daktari yule. Daktari amwambia, mwana wewe ndio fulani wamjua fulani nani yako? Mimi ni mamangu. Ah, wewe uko mji huu huu na yule mamako, kwa nini yule mamako ametaka mimi nimsimamie mazishi na nini? Akamwambia sijui, hatuna lolote mimi na yeye. Akampa ile barua. Mtoto akifungua barua akiisoma, ya wapi? Kumbe mimi hili jito la mama alolikosa, mama amesacrifice jito lake kwa ajili ya kunipa mimi. Leo mimi namuona mamangu sura mbaya kwa jito lake yeye alonipa mimi. Ya wapi sasa? Nataka kutadaraki sasa kuweza kumfanyia hili na lile, yuwapi? Ashakufa. Nani alosababisha kifo chake? Ni wewe. Kweli wewe utakwenda kumkabili vipi Mola wako? Na angalia mzazi alivyokuwa mzazi, yula yote yeye yuwafa na kutamania maisha mazuri na mafanikio katika dunia, lakini ni ya uzazi. Kweli Mungu atakupa wewe maisha mazuri tena? Hatari, hatari. Usijione wewe uko kwenye maisha fulani ukaanza sasa kudharau dharau mzazi wako, ikawa pia mzazi akikupigia simu, ma samahani kidogo niko bizi. Kuna bizi zaidi ya mamako? Achana naye huyo alokufanya wewe uwe bizi. Mama, haya ni sisi twayazungumza maisha. Maisha ni kuzungumza na mamako, maisha ni kuzungumza na wazazi wako. Jambo lolote ambalo kwamba sila wazazi wako na huku kuna wazazi wako, tanguliza wazazi. Wallahi, haya ndiyo maisha, huku ndo kufaulu kwako. Lakini wewe ukiwatatangulia bwana mambo kuna dili muhimu sana. Hakuna dili muhimu kama kuwaridhisha wazazi wako.